Kwako hakuna shida nyingine ambayo inasababisha wewe kutokuwa na uwezo wa kumudu tendo la ndoa tofauti na huo uzito wako. Ukishauriwa kupunguza uzito, punguza uzito ili kusaidia tendo la ndoa kuweza kwenda vizuri. Kama utakuwa na uzito mkubwa, hautoweza kumudu tendo kabisa, kwa sababu uzito mkubwa unasababisha kwenda kuua kabisa nguvu za kiume kwa mwanaume na kusababisha mwanaume kuwa na uume mdogo. Kila mmoja ana uzito kulingana na umri wake na urefu wake. Kuna kitu kinaitwa BMI, Body Mass Index, ambayo inapima uzito wako wewe na urefu wako na umri wako na uzito ulionao kama vinaenda sawa. Na ukiona kuwa BMI yako imekuletea kuanzia 18.4 kushuka chini, na maana wewe unakuwa chini ya uzito wako, ina maana uko underweight. Lakini ukiona kuwa umepima BMI yako ikakuletea kuanzia 18.5 mpaka 24.9, ina maana unakuwa uko uzito normal kabisa. Na ukiona kuwa BMI yako imetoka kuanzia 25 na kuendelea, ina maana uko na hali mbaya na uzito mkubwa ambayo unakuwa unasababisha hata shughuli za tendo kutokuwa sawa. Kwa mtu anapokushauri kwamba punguza uzito kulingana na umri wako na urefu ulionao, unatakiwa uwe na uzito huu hapa, usione kuwa anakuonea, bali anakusaidia ili kuhakikisha shughuli zako za tendo ziko sawa na kuhakikisha unaepukana na changamoto za presha na sukari. Afya yako ni uwekezaji wako.